Anaitwa Farahani ambaye ni mchambuzi wa soka kutoka nyumbani Tanzania, naye ametoa maoni yake kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao ulikuwa ufanyike siku ya leo mwaka 2025 tarehe 8 Machi. Yeye ameandika, tukiachana na ushabiki pale, hakuna kanuni inayotubeba Simba ya kutofika uwanjani. Hiyo kanuni hatuna, ndiyo maana kwenye taarifa ya klabu hakuna nukuu ya kifungu cha kugomea mechi ila kwenye kanuni kuna kifungu cha adhabu ya timu ambayo imegomea mechi kutokana na makosa ya kikanuni. Ukitaka kuamini muulize mtu yoyote yule umetumia kifungu gani kugomea mechi kuwa haipo. Lakini kanuni inayotumika hapo inaitwa UTU, uzima dawa. Hapa Simba anajua anachokifanya tena vizuri mno. Kete imesukumwa sasa. Sasa TFF na bodi rasmi wameweka mtegoni, endapo mechi italazimika kusogezwa mbele, Yanga watauliza ni kwa mujibu wa kifungu kipi. Endapo Yanga atagoma kucheza mechi iliyosogezwa mbele, atamhukumu kwa kifungu kipi? Hapo ndipo utajua utata ulipo leo hii wanangu. Sema sasa kuna watu wanakumbusha ile ya Yanga aliyogomea mechi 2021. Ile ni kikanuni, huwezi kumwadhibu Yanga kwa kuwa mabadiliko ya muda ya mchezo ama venue ya muda wake maalum kuwasilishwa kwa klabu zinazohusika na mchezo. Hivyo ila kikanuni Yanga walikuwa sahihi, walitimiza takwa la kufika kisha kuondoka baada ya muda sahihi na kuwepo uwanja hii, ila hii ya leo ni ngumu kwa Simba. TFF na bodi ya Yanga pembeni anaosoma mchezo. Kesi ishakuwa ngumu hii, shahidi analetwa kituoni na escort ya polisi, ishakuwa ngumu. Simba atawakumbusha kuwa mnakumbuka huyu aliyegoma mechi na tukakubali kumrudia naye, ndio kete iliyosukumwa hapo. Simba ana historia ya utii, huku Yanga ana historia ya kufuata kanuni. Ni Jeff Farahani ambaye ni mchambuzi wa soka. Maoni yako ni yapi?